Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu uko poa. Tunaendelea kuichambua ngoma ya Ney wa Mitego Part 2 na tunaendelea verse ya pili ya Ney wa Mitego, nchi ambayo ametoka Ney wa Mitego ughaibuni wa Kenya, wakidai kwamba ni Kenya, lakini Ney wa Mitego anatuambia kwamba hiyo nchi bana, masingle mothers wapo kibao, utazani ndo mila zao. Sasa tunaendelea hapa, Ney wa Mitego anatuambia tena kwamba hiyo nchi bana, yani na vituko vingi kinoma noma, yani wazee wa busara ndo wanatembea na mabinti. So hiyo nchi bana, wazee wa busara, wale wazee ambao unawaona kwamba hawa ndio wazee wa busara kwa hiyo nchi ambayo Ney wa Mitego ametoka huko ughaibuni, ndo wazee ambao wanatembea sana na vibinti. Lakini pia Ney wa Mitego anatuambia kwamba na vijana pia wanalelewa na mashangazi. Sasa Wakenya mtuambie, ambao mnasema hii ngoma ni yenu, ni kweli kwamba vijana wengi wa Kenya wanalelewa na mashangazi? Lakini pia ni kweli kwamba vijibabu vya Kenya vinatembea na mabinti? Share na sisi, Ney wa Mitego wapi huko? Lakini pia anasema kwamba kuna mabinti wasomi lakini wanategemea uchi. Yaani licha kwamba vijana ni wengi lakini wanalelewa na mashangazi, lakini kuna mabinti ambao ni wasomi halafu wanategemea uchi. It means kwamba wao ili wapate kipato ni lazima wafanye biashara ambayo chini lazima kuumie na wao ndio wapate chochote kitu. Anakuambia kwamba huko bwana hapendwi mtu, kinachopendwa huko ni pochi, kwamba warembo kibao, lakini kinachopendwa huko, yani ukienda na vipesa vyako hutapendwa wewe, kinachopendwa zaidi ni pochi yenye pesa zako, au sio? Ney wa Mitego anatuambia kwamba huko alikotoka ughaibuni wasanii wote ni chawa wa serikali, kwamba wasanii wote ni chawa wa serikali. Sasa mtuambie Kenya, wasanii huko Kenya ni chawa wa serikali? Lakini pia nakwambia hapa kasoro moja tu, yani yeye ndo anapigwa vita vikali na kila siku yupo polisi, na kisa cha kupelekwa polisi ni kuwasemea wananchi kwamba huyo jamaa yeye kila siku anadakwa na polisi, lakini sababu kubwa ni kuwasemea wananchi. Sasa kwa Kenya kuna msanii yoyote Kenya ambaye anaishi maisha ya Ney wa Mitego au katika ngoma zake ambazo amekuwa anazitoa anazungumzia maisha, kuisema serikali? And of course kibongobongo, Ney wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao wametoa ngoma nyingi sana za kuidisi serikali, lakini pia amedakwa mara kibao. So wasanii wengi anasema kwamba ni chawa wa serikali. Kenya mtuambie, je, wasanii huko ni chawa wa serikali kasoro msanii mmoja ambaye yeye kazi yake ni kuwasemea wananchi, lakini anapingwa vikali na kila siku yupo polisi. Sasa Kenya mtuambie, mna msanii wa aina hiyo ambaye yeye kazi yake ni kuisema serikali? Labda hapo Rais William Ruto kafanya jambo fulani, basi mwamba anaingia studio anarekodi ngoma, anazungumzia vile vitu ambavyo anaona serikali haifanyi sawa. Labda hapa Ruto kakosea, mwamba anaingia studio anatoa ngoma. Lakini Ney wa Mitego ameimba hivyo kwamba kuna msanii mmoja tu katika hiyo nchi, yeye sio chawa wa serikali, lakini anapingwa vikali na anakamatwa kila siku, yani kila siku polisi, na sababu kubwa ni kuwasemea wananchi. Ney wa Mitego anasema kwamba hiyo nchi bana, wananchi wanalalamika, lakini pia Mr President, yani na rais pia naye analalamika. Ney wa Mitego anasema kwamba wote mwizi wanamjua ila wanaogopa kumshika. Yani hiyo nchi bana, wananchi wanalalamika, lakini pia president analalamika, na wote mwizi wanamjua lakini wanaogopa kumshika huyo mwizi, au sio eh? Ney wa Mitego anasema kwamba yeye hiyo nchi bana anaita nchi ya utata, elimu yao ni ya utata, lakini pia anakuambia kwamba ukiwa na elimu ni sawasawa, hamna jambo lolote ambalo unaweza ukafanya, yani ni utata juu ya utata, kupata kazi connection, lakini pia anasema na kuipata hiyo connection pia ni utata. Viongozi wao anasema ni matajiri matata, yani ukiangalia hiyo nchi bana, viongozi wao ni matajiri matata. Kupata kazi ni connection, lakini kuipata connection pia bado ni utata kinoma noma.
Lakini pia Ney wa Mitego anasema kwamba mlo mmoja kwa mwananchi pia ni utata mkubwa kinoma toma. Anasema pia gharama za maisha ni utata, kwamba mambo yako ghali sana, yani gharama za maisha zipo juu kinoma noma. Nay wa Mitego anasema kwamba huko dola inauzwa, lakini kuipata hiyo dola pia ni utata. Anarudia tena mistari yetu. Nay wa Mitego anasema kwamba tembea tena uone madem wako very serious na wako very fast, unamtongoza leo guess inaisha leo, lakini pia kabla hujakaa vizuri kodi inaisha leo. Lakini pia anasema hiyo nchi ameona mambo kibao. So hii ndiyo ngoma ya Nay wa Mitego, wananchi hawasikilizwi, wanalia na Mungu wao, yani tabu tabu lele, kwamba kule ni noma noma. Sasa Wakenya wanasema ngoma kawaimbia wao, mistari tumeiona vizuri. So kila mmoja hapa tuachie maoni yake kwa upande wake, anaonaje kuhusu hii ngoma ya Nay wa Mitego ambayo Wakenya kibao wanadai kwamba hii ngoma wameimbiwa wao. So share na sisi maoni yako, hii ni Tube Yako Media.